Sana kwa kukubali kutusubiri. Tulikuwa Musoma vijijini. Mnajua hali ilivyo huko. Tumetoka Busekela ukimbia tukapata pancha, tukaenda Bunda tukaziba tukawahi. Nimesoma taarifa yenu. Kwanza niwapongeze kwa kukubali kuanzisha kikundi cha kuzalisha mali. Chama cha Mapinduzi na jumuiya yake kinawapongeza nyie. Hakuna mtu yeyote katika dunia hii ambaye hana uchumi alafu akawa ana furaha. Kama hauna uchumi, furaha haipo. Pesa ni sabuni ya roho. Uchumi ni sabuni ya roho. Mtakaa, mtavaa vizuri, kama huna hela utaonekana mpiga debe tu, hauna kitu. Kazi mlioifanya nyie imefundisha kata zingine ziaishe uchumi wao. Katika wilaya hii sijui kama kuna kata nyingine ambayo ina uchumi ambayo imefikiria namna ya kuanzisha kikundi cha kuzalisha mali. Wazazi, mwenyekiti nikupongeze sana. Nilipokuwa nikipitia taarifa hizi, nimeona mlikuwa mnachangiana laki elfu tano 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 tano, sasa hivi mna 200,000. Si ndio? Sasa mimi namwagiza katibu wangu tarehe 15 waletea 200,000 nyingine. Ulete hiyo pesa.
Nitatekeleza.
Asante na mzee pale wanakuona wazee wale kwamba hii hali sio hewa na inaweza ikawahi mapema zaidi kabla ya tarehe hizo. Sio lazima ifike tarehe 15, inaweza ikawahi mapema zaidi ili sisi kama jumuiya ya wazazi tuwachangie. Lakini sio hiyo tu, tunaomba siku nyingine kwenye harambee mtuite tuje tena, ili tuje tukulishe nini mfuko wa wazazi ili muweze kujikomboa kiuchumi. Lakini sasa muongeze na wanaume wako watatu, wanawake wengi, mnatutawala mpaka kwenye uchumi. Yaani mnaanza kutuongoza mpaka kwenye uchumi jamani. Tuongezeke ongezeke, na mkianza vizuri hata chama kitawaunga mkono. Na leo hii nitampigia mbunge wenu nimwambie tumezindua kikundi hakina hela, na wewe tuma hata 100,000 ili atume humo. Yaani nitamkazania kweli kweli. Lakini nitamwambia na dada Mgore kwamba na wewe peleka humo na wengine waliopo, ili angalau kamfuko kenu kaweze kuwa kazuri na hako mkaanze mkahendo vizuri, kisiwe nguvu ya soda afu kapotea, tutaonekana wa ajabu. Nimuombe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, iwapo wageni wa chama wanapokuja, watu watembelee Mwigobero waone kikundi chetu kinavyoendelea na utaratibu wake. Akipiga makofi manake ameshakubali kwamba atakuwa analeta viongozi kuangalia kikundi kinavyoendelea. Kwa hiyo nyie ni chachu, nyie ni chumvi katika maji ili watu wengine wajifunze kutoka kwenu. La mwisho, mwende mkisajili kikundi hiki kisiwe hewani, ili kiwe rasmi. Kikiwa cha hewani kwa kweli kitayeyuka hewani. Sio ndugu zangu? Tafuteni jina la kikundi, jina zuri ambalo linawapendeza, andikeni utaratibu wa katiba, nendeni mkisajili.